Bwana Yesu asifiwe. Tushukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ya kipekee Jumapili hii. Mungu ametupatia pamoja katika ushirika ya Jumapili hii ili tuwe na nafasi mzuri tukiwa manyumbani ama popote tulipo. Ni langu la kwamba tukaribia pamoja ili Mungu apate tukubariki. Tunasema ni asante kwa sababu ya nafasi hii. Mungu azidi kuwabariki popote mlipo. Leo hii ningependa tusome pamoja katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza hadi la pili. Romans chapter 12 verse number 1 up to 2. Kwa mara nyingine, Warumi 12 mstari wa kwanza hadi la pili. Tusome pamoja. Therefore, I urge you brothers, in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your spiritual act of worship. Do not conform any longer to the pattern of this world, but patterns of this world, but be transformed by the renewing of your minds. Then you will be able to test and prove what God's will is, His good, pleasing, and perfect will. Asubuhi hii ningependa tuangalie mambo matatu. Naongelea kuhusu nini? Qualifications of following Jesus daily. Qualifications of following Jesus Christ daily. Masharti ya kufuata tukifuata Yesu Kristo kila wakati. Qualifications of following Jesus Christ daily. Mimi na wewe tunayajua ya kwamba hakuna institution ambayo ina qualifications. Ukitaka kuingia any job, there are qualifications. Following Christ, there are also some qualifications. Number one, if you want to follow Christ daily, what must we have? Knowing His will. The first qualification for us to follow Jesus Christ is to know His will. The Bible is telling us where we have read today that the will of God is good, the will of God is pleasing, and the will of God is perfect. Wakati gumu ya maisha kama hii, ni mlango ya kwamba mshiriki, popote unayasikia, ndugu yangu, mama yangu, kijana, popote unasikia hii sauti, it is my prayer that you know the will of God that pertains to your family, pertains to your life, pertains to your job, and all that entails you. Ni mlango la kwamba kila wakati na kila pali tujue mapenzi ya Mwenyezi Mungu kuhusu sisi. Nambari ya pili, qualification number 2, knowing His ways. Deuteronomy 32 verse 4 says, it's good to know the ways of God. The ways of God are just, the ways of God are pleasing, the ways of God are not like the ways of men. The ways of God are eternal from one place to another place. It's good to know the ways of God in your life. Most of the times, mara mingi tunatembea kulingana na mipango zetu, tunatembea kulingana na mawazo yetu, tunatembea kulingana na marafiki wetu, lakini ombi langu wakati ugumu kama huu ni ombi langu la kwamba tujue mapenzi ya Mungu kuhusu sisi, njia za Mungu kuhusu sisi, njia za Mungu kuhusu nchi mzima. Ni ombi langu la kwamba if you want to follow Christ, we must have these qualifications. Number 3, na ya mwisho, knowing why we are following Jesus Christ. As a believer, it is not in vain that you are following Jesus Christ. We want to follow Jesus Christ to eternity. That's our joy. That is our prayer. That as we follow Christ, as we follow Christ night and day, as we follow Christ each and every time, we know that we are following Jesus Christ to eternity. No matter what we are facing, no matter what we are seeing, no matter what we are going through, it's my prayer this wonderful morning that we follow Christ to eternity. Mambo matatu tuyakumbuke asubuhi ya leo. Masharti lazima tuyazingatie tukifuata Yesu Kristo. Tujue mapenzi ya Mungu kuhusu sisi, tujue njia za Mungu kuhusu sisi, na ya mwisho tujue ni kwa sababu gani tunafuata Yesu Kristo. Asante sana, naamini ya kwamba mbarikiwa. Nataka kukaribisha Pastor Hilda aombe pamoja nasi.
Amen. Tunashukuru Mungu kwa ujumbe mzuri. Mahali popote ulipo, naamini ya kwamba Mungu amekubariki. Naomba nikijua ya kwamba Mungu ataendelea kukutendea mambo mazuri na kuhimiza tu mpendwa ya kwamba endelea kumtolea Mungu sadaka zako, Ili ukaweze kubarikiwa ukiwa nyumbani. Paybill yetu ni 67 710 6707, 710 6707. Account name ni AIC Itigo, na Bwana atatubariki. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa nafasi hii ambayo umetupa asubuhi ya leo. Bariki kila mmoja wetu ambaye amesikia ujumbe huu, na hata ukambariki mtumishi wako ambaye ameleta neno hili, ili neno lako Bwana likaweze kuwafikia watu wako. Twakushukuru maana unaenda kuwahimiza wandugu na wadada walio nyumbani, na hata kazi zao Bwana wanazozifanya ukaweze kuwabariki. Twakushukuru maana umesikia maombi yetu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amen. Bwana awabariki sana katika jina la Yesu.